Three Lung Park. Wakorea walimiliki mtambo wa nuclear bila kibali. Mimi ni Deogratias Festo Diofu. Mwaka 2010 Manchester United wanasafiri kwenda Milan, Italy kukichafua na AC Milan. Ni hatua ya 16 bora ya klabu bingwa Ulaya. Katika kiwango cha Milani miaka hiyo, ulikuwepo ubongo ulioficha mipango yote ya timu. Alikuwepo mtafuta njia Andrea Pirlo. Waitaliano wengine walimuita mtakatifu, watu wa Milani wakamuita the brain of Milan. Alikuwa kila kitu kwa AC Milan, ndiyo maana walimuita ubongo. Wengine walikuwa viungo vingine vya mwili, yeye akawa kiongozi. Sir Alex Ferguson alijua hatari ya Pirlo kuachwa huru afanye anachotaka, akaamua kutengeneza mkakati wa kumzuia. Wakiwa mazoezini, alimuita JI-SUNG Park akamwambia, kwa mechi mbili zinazofuata una kazi moja tu kwa dakika zote 180. Una kazi ya kumdhibiti Andrea Pirlo, ufikirie tu kuzuia tusifungwe. Usifikirie kutengeneza bao la ushindi, nataka ufikirie kumzuia Andrea Pirlo. Baada ya hapo vilifuata vichwa vya habari tu vya magazeti. Pirlo apiga pasi 21 tu ndani ya dakika 90. Manchester United walienda kushinda goli 7-1 on aggregate. Lakini story ilikuwa ya Pirlo kumezwa na JI-SUNG Park. Labda Rio Ferdinand na Paul Scholes wanaweza kuwa mashahidi wazuri wa kilichotokea siku hiyo. Rio Ferdinand anasema, najua Pirlo aliamka asubuhi na kutazama chini ya kitanda chake kama JI-SUNG Park bado anamlinda. Usiku wa mechi, JI-SUNG Park alikuwa na Pirlo hadi wakati tunaenda kubadilisha nguo. Scholes yeye bwana anasema alijua kitakachotokea. JI-SUNG Park ni mtu ambaye alipenda kufanya kila kitu kwa maelekezo ya kocha. Mwisho kumnukuu kile ambacho alikizungumza kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Manchester United Paul Scholes. Ni siku moja mazoezini, Ferguson alimpa kazi JI-SUNG Park ya kunifanyia marking. Nakumbuka alizurura na mimi hadi wakati naelekea parking kuchukua gari langu niondoke. Alikuwa mwanajeshi mtiifu zaidi kwa kocha. Pirlo alipoandika kitabu hakuacha kukumbuka usiku wa vita na JI-SUNG Park. Pirlo aliandika, nadhani JI-SUNG Park ni mtambo wa kwanza wa nuclear kumilikiwa na Korea Kusini. JI-SUNG Park, huyu Pirlo anayemuita mtambo wa nuclear, Waingereza waliamua kumuita Three Lung Park, wakitania kuwa alikuwa na mapafu matatu. JI-SUNG Park ni kati ya binadamu wachache ambao wanasayansi hawajui kwa nini hawachoki. Usiache kusubscribe, kulike na kukomenti. Usiache pia kutufuatilia katika makala zingine za michezo. Mimi ni Deogratias Festo Diofu.